Hatimaye bwawa la Nyerere kuanza uzalishaji. Katika mwaka wa 2023-2024 serikali imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere JNHPP megawati 2115. Ninayo furaha kuitaarifu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia leo bwawa letu litasafirisha kiwango cha ujazo wa maji. Hatimaye bwawa la Nyerere kuanza uzalishaji. Katika mwaka wa fedha 2023-2024 serikali imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji Julius Nyerere JNHPP megawati 2115. Ninayo furaha kulitaarifu bunge tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia hivi sasa bwawa letu litasafirisha kiwango cha ujazo wa maji, yaani mita 1663. Hatimaye bwawa la Nyerere kuanza uzalishaji. Katika mwaka wa fedha 2023-2024 serikali imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji Julius Nyerere JNHPP megawati 2115. Ninayo furaha kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia hivi leo bwawa letu litafikisha kiwango cha ujazo wa maji, yaani lita 163 kutoka usawa wa bahari, kinachowezesha kuanza uzalishaji wa umeme katika mwaka ujao wa fedha. Serikali imekamilisha ufungaji wa mitambo ya kuzalisha umeme, kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka katika kituo cha kufua umeme Power House hadi kituo cha kupokelea umeme Switchyard, na kukamilisha barabara za kudumu katika eneo la mradi. Vile vile katika mwaka ujao wa fedha tutafanya tukio jingine la kihistoria la kuwasha mashine ya kwanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Waziri wa Nishati January Makamba amesema habari hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye katika mwaka wa fedha 2023-2024 serikali imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa kutumia maji wa Julius Nyerere JNHPP megawatt 2115. Ninayo furaha kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia hivi leo bwawa letu litafikisha kiwango cha ujazo wa maji, yani lita 163 kutoka usawa wa bahari, kinachowezesha kuanza uzalishaji wa umeme katika mwaka ujao wa fedha. Serikali imekamilisha ufungaji wa mitambo uzalishaji umeme, kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka katika kituo cha kufua umeme Power House, kituo cha kufua umeme Power House hadi kituo cha kupokea umeme Switchyard. Na waandishi wa habari nchini wametakiwa kuendelea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kupeleka watoto kupata chanjo zinazotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa watoto ili kuwakinga na magonjwa yanayokingwa kupitia chanjo. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daktari Rashid Mfaume ametoa rai hiyo wakati semina ya waandishi wa habari wa mikoa Mtwara, Lindi, Pwani na Morogoro iliyofanyika kwenye ukumbi wa Natogo jijini Dar es Salaam. Aidha amesema mkoa wa jiji Dar es Salaam umepatiwa magari ya chanjo, hivyo kurahisisha utoaji wa chanjo na kuwafikia watoto wote waliolengwa kupata chanjo hizo. Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa chanjo inaendelea kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari nchini, lengo likiwa ni kuwafikia waandishi wa mikoa yote Tanzania, kuwajengea uwezo namna kuandika habari za kuelimisha jamii umuhimu wa chanjo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waandishi wa habari nchini wametakiwa kuendelea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwapeleka watoto kupata chanjo zinazotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa watoto ili kuwakinga na magonjwa yanayokingwa kupitia chanjo hizo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema bangi imeendelea kuwa dawa ya kulevya inayotumika zaidi nchini pamoja na juhudi za serikali za kutaka kutokomeza bangi, huku akisema hivi karibuni kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juisi, majani ya chai na keki. Akiongea jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kuhusu kuwakilisha bungeni kwa taarifa ya hali ya hewa ya dawa ya kulevya mwaka 2022, Jenista Mhagama amesema mwaka 2022 serikali ilifanikiwa kutokomeza ekari 179 za mashamba ya bangi na tani 20.58 za dawa hiyo ambazo zimekamatwa katika mwaka huo. Aidha, hivi karibuni kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juisi, Majani ya chai, ya keki. Tukiangalia taarifa ya dunia ya dawa za kulevya ya mwaka 2022, utaona kuwa asilimia 40 ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zilikuwa na idadi kubwa ya magonjwa ya afya ya akili, uhalifu na uvunjifu wa amani na vilivyosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Jenista Mhagama amesema bangi imeendelea kuwa ni dawa ya kulevya inayotumika zaidi nchini pamoja na juhudi za serikali za kutaka kutokomeza bangi, huku akisema hivi karibuni kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juisi, majani ya chai na keki. Na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Daktari Stergomena Tax amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara ya mwaka 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2022, diaspora wamewekeza takriban shilingi bilioni 4.4 katika ununuzi wa nyumba na viwanja. Serikali imeendelea kutengeneza mazingira wezeshi ili kuhakikisha na kuwezesha ushiriki wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi ya diaspora kuchangia maendeleo. Katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2022, diaspora iliwekeza takriban shilingi bilioni 4.4 katika ununuzi wa nyumba na viwanja kupitia shirika la nyumba la taifa, kampuni ya Orange Tanzania Limited na kampuni ya KC Land. Uwekezaji huo ni sawa na ongezeko la shilingi bilioni 2.2 zilizowekezwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2021. Vile vile katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2022, diaspora iliwekeza katika hisa mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT AMIS zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 2.5. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Daktari Stergomena Tax amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara ya mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2022, diaspora iliwekeza takriban shilingi bilioni 4.4 katika ununuzi wa nyumba na viwanja hapa nchini.